Watu wengi walijua ni swala la kiki baada ya ex-girlfriend wa mtu mzima Harmonize ambaye anafahamika kama Wolper Stylish kutangaza kwamba amevishwa pete ya uchumba na mtu ambaye anafahamika kama Chiddesign, lakini this time around kutokana na kile kitu ambacho mtu mzima Wolper Stylish ameweza kupost kupita katika ukurasa wake wa Instagram kimeweza kuaminisha watu kwamba huenda issue ni ya kweli na ukweli wa Wolper Stylish ameweza kufunga ndoa, ameweza kuvishwa pete ya uchumba na mtu mzima Chiddesign. Sasa mimi sitaki nipige porojo mingi sana, nataka nikupeleke katika kile kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Wolper. Ameposti hivi: namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndiyo muweza wa yote. Mungu aliyepanga ndo anayejua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mwanzo mpya, na Mungu akanitengeneze kuwa mke alivyopanga yeye na akatutengeneze mimi na mchumba wangu tukawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Mungu akawabariki wazazi wetu pia na wame wangu mtarajiwa na walezi wetu. Tunawashukuru kwa malezi na upendo wao wenu. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mwenzi wake na kuanza ukurasa mpya wa maisha yetu na kupenda na kuheshimu. Akawa amemtag mtu mzima Chiddesign akasema, nawashukuru wote mlionipongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Wolper Stylish.